Viongozi wote wenzangu na watu wa Nakuru, hamjambo? Bondeni hamjambo? Nakuru Town hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Nimefurahi tena kuwa katika mji huu mzuri, mji wa amani, mji wa Nakuru. Asanteni sana wananchi wa Nakuru kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nimekuwa hapa tangu jana na mi naona pengine nilale tena leo. Kwanza nichukue nafasi hii tena, vile nilivyosema jana, kuwashukuru wananchi wa Nakuru kwa kura zenu, kwa maombi yenu, kwa imani yenu. Asanteni sana. Na nirudie niseme, kwa sababu mambo ya uchaguzi tulikuwa pale viongozi na wananchi. Wananchi wametekeleza ama wametimiza sehemu yao. Wameenda kwa polling station, wakapiga kura, wakatuchagua. Wananchi wametimiza sehemu yao. Sasa ni sisi kama viongozi tutimize sehemu yetu. Na ndio mimi nataka niwaambie asanteni sana wale wamechaguliwa kama MCAs, wabunge, magavana, maseneta, sisi wote tuliochaguliwa. Wananchi wamemaliza sehemu yao, wametupatia nafasi ya uongozi. Ile imebaki ni sisi kuungana na kupanga kazi pamoja tuweze kutimiza yale tulikubaliana na wananchi wa taifa letu la Kenya. Saa hizi sio nafasi ati ya viongozi tena tuanze kupanga vyeo, mambo ya viongozi, viongozi atapata nini, kiongozi atapata nini. Sasa ni wakati wa kupanga mambo ya mwananchi. Na mimi nataka niwaeleze viongozi wote wa Kenya, all the leaders in the Republic of Kenya, kila kiongozi ambaye amechaguliwa, ruhusa tumepata kutoka mwananchi. Wakati mwananchi alienda kupiga kura, alitupatia ruhusa ya kupanga mambo ya maendeleo na mambo ya kubadilisha Kenya. Hatuhitaji ruhusa ingine kutoka mtu mwingine yeyote, kwa sababu kuna watu wamezoea siasa mbaya, siasa mambo zamani, siasa duni, ati ya kwamba kiongozi amechaguliwa, amepatiwa idhini na wananchi. Mtu mwingine anaenda kutengeneza baria, anaenda kutengeneza mahali pengine, ati lazima sasa kabla hujafanyia kazi wananchi, ati lazima uende uulize mtu fulani ruhusa. Hiyo iko wapi katika katiba ya Kenya? Kuna mpango kama hiyo? Ati kuna mtu anaenda kuna mahali imeandikwa kwa katiba ati kiongozi amepatiwa kazi na mwananchi, ati aende uulize ruhusa mtu mwingine tena amfanyie kazi mwananchi? Iko kitu kama hiyo? Na kama inahitajika ruhusa ya kufanya kazi mwananchi amekupatia, si unarudi kwa mwananchi kumuuliza ruhusa kama hiyo kazi alikupatia ufanye ama usifanye? So tuwache hiyo mambo ya upuzi. Na mimi nataka niwaeleze wale wote, mimi nimesema leo nimekuwa na mkutano wa masaa na viongozi wote wa kaunti ya Nakuru. Leo nimekuwa na mkutano na viongozi wote pamoja na ma MCA wa kaunti ya Baringo. Nitakuwa na mikutano na viongozi wengine wa kaunti zingine wote bila ya kuuliza ruhusa mtu yeyote, kwa sababu tunapanga kazi tumepatiwa na wananchi wakati walituchagua. Na pale katika mikutano yangu yote tuko na watu walipiga kura pande zote. Mambo ya kura sasa iko nyuma yetu. Saa hizi tunaungana kama Wakenya, tupange maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tupange mambo ya kilimo, tuzalishe chakula. Tupange mambo ya manyumba kama haya, tupate mahali pazuri pa kuishi penye heshima. Tupange mambo ya madawa, Watu wetu wapate nafasi ya kupata matibabu, tupange mambo ya maji, tuondoe shida, tupange ile mambo ya usalama. Hiyo ndio kazi sisi wote kama viongozi tunafaa kufanya, and we do not need the permission of anybody to work together as leaders in the Republic of Kenya. If there is any permission, it is from the voters. When you are elected, you are given the permission by the electorate to work for them, to work with other leaders so that we can change their lives, change our country, and make Kenya a better nation. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu leo nimekuja hapa. MCA wa hapa ni huyu Bwana Sakwa. Yeye si mtu wa chama yangu, si ni kweli? Si tunaelewana? Lakini tunafanya kazi na yeye kwa sababu yeye ndio kiongozi amechaguliwa hapa. Tunafanya kazi na Gikaria, ndio mjumbe amechaguliwa hapa. Senator amechaguliwa hapa ni mama wetu Mama Keroche. Gavana amechaguliwa hapa ni huyu Mama Kihika. And those are the leaders we are going to work together so that we can change our country. Tuwache siasa duni ambayo inatugawanya kwa mambo ya vyama, inatugawanya kwa mambo ya ukabila, inatuweka chuki, inatuweka mipaka. That kind of politics is retrogressive, it is backward, it has no place in the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? So mimi nataka niwaambie wale hamkupata nafasi ya kuchaguliwa, mungoje nafasi ingine, mtupatie nafasi tufanye kazi na hawa wamechaguliwa, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Nakuru? Haya manyumba ambayo tumejenga hapa, hii ndio kazi ambayo tulikuwa tumepanga tuanze 2017. Lakini hiyo kazi ya housing ambayo ilikuwa ni kati ya pillars 4 ya serikali ya Jubilee ya 2017 ilikuja ikakwamishwa hapo na siasa ingine ya bure, siasa BBI, sijui handshake, sijui nini, ikatukoroga mpaka hii kazi ikakwama. Mimi nataka niwaeleze hapa Nakuru tumesema tutajenga nyumba 50,000. Hii nyumba iko hapa ni nyumba 600. Hii ni nyumba 600 peke yake. Hapa Bondeni hapa kwenu tuko na mashamba ya kaunti, tuko na mashamba ya serikali karibu ekari 30, 40. Hapa Bondeni peke yake na sehemu hii tutajenga nyumba zingine 5,000 zenu. Kwa hivyo wewe Bwana Lumiti usikuwe na wasiwasi, kazi itaendelea. Umesema lazima nikushughulikie, hiyo ndio ninakushughulikia. Sasa wewe jipange, nasikia uko na mashine na ukitaka nikulipie hiyo mashine nimalize deni, nitakulipia umalize deni. Lakini na wewe ujipange, eh? Nitakupanga baadaye kidogo, tutaonana. Hiyo mashini nitakulipia, ndio ile tunahama sasa the next block, wewe ukue pale na mashini yako uendelee kuchoma ile kazi ulikuwa unapanga hapa ya welding na mambo hiyo ingine. Na ndio sababu hiyo mkisikia tunasema mambo ya housing, serikali ya Kenya tumesema tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka katika taifa letu. Na tukisema tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka, saa hizi tuko na nyumba 30,000 ambazo zinaendelea. Tumeanzisha juzi zingine zinaendelea. Tunafanya evaluation saa hizi katika wizara yetu ya Lands na Housing. Tunafanya evaluation ya nyumba zingine 30,000. And every 2-3 months we will be adding to the numbers ya construction. Na hii mpango tutaisambaza Kenya mzima. County governments, niliketi chini na wao juzi kwa siku mbili, tumekubaliana vile hiyo mradi itaendelea mbele. Tuko na tayari mashamba ya kujenga nyumba 600,000. We already have land that we can construct 600,000 housing units.
Ready and available. Saa hizi tunapangana na wale ambao watatusaidia kujenga hizo manyumba. Na katika hiyo mpango ya kujenga manyumba, sio manyumba peke yake tunatafuta. Manyumba ni ya muhimu kwa sababu we want citizens to live in decent, affordable housing. Lakini ya muhimu zaidi ni wale watu wanafanya kazi katika hiyo mpango ya housing. Hapa katika hii development project watu karibu 2,000 walikuwa wanafanya kazi hapa, si ni kweli? Na tunataka tuhakikishe katika hizo miradi ingine yote vijana wanafanya kazi, plumbers wako na kazi, welders wako na kazi, electricians wako na kazi, masons wako na kazi, carpenters wako na kazi, ndio tuhakikishe ya kwamba Wakenya wengi wanapata nafasi ya ajira katika ile miradi yote tunafanya kama serikali ya Kenya. Na vile vile tumesema ya kwamba tutaunganisha hii mpango ya ujenzi wa manyumba na sekta yetu ya jua kali. Watu wengine kama Lumiti hapa ndio watu tutawapanga sasa wawe na equipment, wawe na nafasi, na tumekubaliana na wale contractors wote kwamba sehemu kubwa ya kutengeneza milango, kutengeneza madirisha, kutengeneza sehemu zingine itafanywa na watu kandarasi ya watu wa jua kali. Kazi ya counties na sehemu zingine ni kuhakikisha kwamba tuko na watu wengi kama Lumiti wako na ujuzi, tuko na plumbers wako na ujuzi, tuko na electricians, tuko na masons, tuko na carpenters, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wanapata nafasi ya ajira, wanashughulika na maendeleo ya taifa letu la Kenya, tukipiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Na hii kazi ndio itakuwa inafanyika kila wiki, kila sehemu ya Kenya. Nimesema tayari tuko na nafasi katika counties 39 ya kufanya kazi kama hii, na tuhakikisha kwamba we grow our nation. Ya muhimu zaidi ni kama ule mrembo huyo mama, huyu mama ambaye amelipa. Umelipa nyumba gani mam? Nyumba yako ni ya pesa ngapi? Eh? 3.5 na umelipa 11 months. Very good. Bas, mimi nitakulipia shilingi milioni 1 uendelee na hiyo ingine. Uendelee na hiyo ingine mpaka sasa ndio ipungue, ndio uanze kutaishi mapema. Lakini tumekubaliana na watu wetu wa housing, na mimi nataka nikubaliane na Bwana Sakwa, anaitwa Sakwa huyu MCA. MCA huyu amesema tunataka hii manyumba iwe ni kiwango mama mboga na mtu ya bodaboda anaweza kulipa mortgage kila mwezi 4,000, 5,000. Na tumekubaliana ya kwamba hizi manyumba tunajenga, tumekubaliana, tunaelewana nyinyi wangwana wa Nakuru. Nataka munisikize kwa makini, nataka munisikize kwa makini kwa sababu nasema mambo yenu. Wewe ambaye unaishi hapa Bondeni unalipa rent shilingi 3,000 hapa hapa Bondeni. Sasa tutajenga nyumba, utalipa mortgage shilingi 4,000. Baada ya miaka 15 nyumba inakuwa yako, sio ya kwamba unalipa rent miaka yako yote. Na tumekubaliana Bwana Hinga, move with speed, na Bwana Waziri, ile housing yote iko hapa ambaye haina nyumba iko nyumba 10, nyumba 20, iko na eka 5. Kama hapa nyumba zilikuwa hapa zilikuwa nyumba 43. Saa hizi tumejenga nyumba 600. Mnaona tofauti? Sasa mahali hapa Bondeni hii yote, na tutahakikisha wewe ambaye unaishi Bondeni leo, wewe ndio utakuwa na nafasi ya kwanza kupata nyumba mahali pale tunajenga. Tunaelewana? So tumekubaliana ya kwamba hatutajenga nyumba ambayo ni ya wadosi. Tunajenga nyumba kiasi ya mwananchi wa kawaida. Unajua hii Kenya siku nyingi Mwananchi mdogo akitafuta nyumba ya 1 million, hakuna nyumba ya 1 million inajengwa, inajengwa nyumba ya 10 million, 15 million, 20 million, 100 million, na inajengewa wale watu wako na pesa. Lakini tumesema wadosi na wadogo wote wanaishi, wako na haja ya mahali ya kuishi. Tunaelewana? Ndio tumesema safari hii mpango ya serikali ni kujenga nyumba ambayo mwananchi wa kawaida atapata nafasi ya kuja kuishi kwa estate namna hii, alipe shilingi 5,000. Baada ya miaka 15, 20, nyumba ikue yake, mahali kuna usalama, mahali kuna choo, kuna sewage, kuna mataa, kuna maji, kuna usalama. And that is what we desire for every citizen of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ndugu zangu, watu wa Nakuru, tunaelewana? So Mama Susan huyu gavana wetu atapanga Naivasha, Molo, wapi, sehemu yote, na tayari ametupatia shamba nyingi. So huyu gavana wenu ni mama wa mpango, so tayari tutaambatana na yeye, na sio Nakuru peke yake. We are going to make sure that this program spreads to every part of the Republic of Kenya, in every county, so that we can not only build affordable, decent housing with dignity for our people, but they must be affordable. And number two, we must make sure that we grow opportunities for young people, plumbers, electricians, masons, carpenters, to have an opportunity to work. And we also provide opportunity for cement suppliers, sand suppliers, stone suppliers, and all other suppliers, housing material suppliers, so that we can grow that part of our industry and grow the general economy of the Republic of Kenya. That is our plan. Na hiyo mpango tutahakikisha ya kwamba tumetimiza. Mambo yale mengine tumeongea na viongozi hawa wenu wote. Leo tumeongea mambo ya maji. Nimewaeleza ya kwamba in the next 2 weeks tutakuwa tumekamilisha mazungumzo na wale ambao walikuwa wanatujengea damu ya Itare, ndio maji ifike Nakuru County, maji ifike hapa Nakuru Town, ifike Rongai, ifike Njoro, ifike Molo na ile county zingine ama sehemu zingine tunapanga other dams. Tumekubaliana zile dams tutajenga pamoja, tumekubaliana miradi yote ya maji, tumekubaliana mambo ya stima, tumekubaliana mambo ya mahospitali, tumekubaliana mambo ya agro processing na mambo ya value addition. Nimesema jana ya kwamba tutapatia every county milioni 100 ya kwanza ya kuanza kujenga industrial and aggregation park ili tuanze ile mazao yote tunayozalisha tuhakikishe ya kwamba inafanyiwa value addition, tunafanya aggregation, ndio tutafute soko ya kitaifa hapa Kenya na pia soko ya kimataifa. Saa hizi tunaendelea na kusambaza mbolea. Mbolea tumefikisha katika every county, na mimi nataka nishukuru serikali ya kaunti ya Nakuru. Tumekubaliana na wao, wamesema watasambaza sasa kutoka hapa mpaka ifike kila ward na kila constituency, ndio watu wapatane na fertilizer kule karibu. Na hiyo fertilizer tumeteremusha, ilikuwa shilingi 600,000, no, ilikuwa shilingi 6,000 plus, 6,700, 6,500. Sasa tumeipunguza mpaka imefika shilingi 3,500. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe shida ya njaa, wananchi wapate unga kwa bei ya chini. Tunataka tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana kwa kila mtu. Hatutaki chakula iwe starehe ya watu ambao wanaweza kugharamia. Every citizen is entitled to food that is affordable, and that is what we must do.